Yaani utakuta watu wanacheza bao au wanacheza karata, mwanaume anamwambia mwanaume mwenzake kwamba nimekuoa. Mambo haya yanazungumzwa katika karata, mambo haya yanazungumzwa katika bao, kwamba bwana nimekuoa. Haya ni mambo ya upuzi, haya ni mambo ya lahau. Mfungaji anatakiwa ajiepushe na mambo haya. Tena kuna watu ambao huwa wanafanya maandalizi ya kukaribisha mwezi wa Ramadhani kwa kununua vitu kama hivyo. Ananunua karata hii bwana, ni kwa ajili ya kuja kupotezea funga, kuja kupotezea saumu. Au ananunua bao kwa ajili ya kuja kupotezea funga. Muislamu hanaga muda wa kupoteza, na ukipoteza muda utakwenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Epukana na jambo la kupoteza muda. Kwa ndugu zangu katika imani, yatakikana kwa Muislamu ajiepushe na maeneo ambayo huwa kuna mambo ya kilaghawi, mambo ya kipuzi, kaa nayo mbali. Usisikilize maneno ya namna hiyo. Lakini pia Muislamu usiseme maneno ya namna hiyo. Maneno hayo ni machafu, maneno mabaya, usiwe tayari kusikiliza. Ndugu zangu katika imani, yatakikana Muislamu ajiepushe na maneno ya kipuzi, wafuh waljahali ala nasi, na maneno ya kijinga ambayo yanazungumzwa na watu, wewe kaa nayo mbali. Hatta wa in ta'arrada liladha min ghairihi, hata kama mtu mwingine anataka kukukera, anataka kukuudhi, anakuletea maudhi, wewe usiwe tayari kuingia katika maudhi hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, asiyamu junna, funga ni ngome, ni hifadhi kwa aliyefunga. Funga ni ibada inayomzuia mtu na mambo machafu. Funga ni ibada inayomzuia mtu na mambo mabaya. Funga ni ibada itakayomzuia mtu kuingia katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asiyamu junna, funga ni ngome, ni kinga ya kukukinga na mabaya. Kisha Mtume akasema, wa idha kana yaumu sawmi ahadikum, itakapokuwa siku ya funga ya mmoja wenu, fala yarfuth, asiwe ni mwenye kutamka maneno machafu, wala yaskhab, na asiwe ni mwenye kupiga makelele ya ovyo ovyo, wala yajhal, na wala asifanye mambo ya kijinga. Mfungaji hautakiwi uwe ni mwenye kutoa maneno mabaya, maneno machafu. Maneno mabaya yanafahamika, maneno machafu yanafahamika. Muislamu jiepushe na maneno mabaya. Wewe Muislamu, maneno yako yanatakiwa maneno mazuri. Lakini pia Muislamu hautakiwi uwe ni mwenye kupiga makelele ovyo ovyo. Lakini leo Waislamu, yawezekana kuna mpira na timu yake imefunga, atapiga makelele utafikiria ni mwenda wazimu fulani, atapiga kelele utafikiria amechanganyikiwa, kwa ajili ya mpira tu. Mfungaji hautakiwi uwe ni mwenye kupiga makelele ovyo ovyo. Lakini pia mfungaji hutakiwi kufanya mambo ya kijinga wala kusema maneno ya kijinga. Epukana na mambo hayo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili funga yako iweze kukubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume akatufundisha akatwambia, fa in sabahu ahadun au qatalahu falyaqul inni swaimun, inni swaimun. Ikiwa mtu atataka kupigana na wewe au akataka kutukanana na wewe, mwambie mimi bwana nimefunga, mimi nimefunga, siko tayari kutukanana, lakini pia siko tayari kupigana kwa sababu nimefunga, siko tayari kuyafanya mambo hayo. Lakini vile vile inawezekana mtu anakuja na kueleza maneno ya kijinga, maneno ambayo hayana maana. Mweleze mimi nimefunga, siko tayari kuyasikiliza hayo. Ndugu zangu katika imani, fa haqiqatu siyam, uhakika wa funga, idhan hivyo, laysat mujarradu al-imsaki anil muftirati al-hisiyya fahasib. Uhakika wa funga si mtu kujizuilia na mambo yenye kufunguza tu, kwamba bwana mimi sijala kwa hiyo nimefunga, mimi sijanywa kwa hiyo nimefunga. Hiyo sio funga tu peke yake.